Asifiwe. Mungu ambaye alisema kuwe na kukawa, Mungu ambaye habadiliki na hata hajabadilika. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo jana, leo na hata milele. Nami namfurahia na nafurahia kuitika mwana wake because nimekwisha elewa ya kwamba yeye hunijali, yeye ananijua, yeye ananielewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tuendelee na kufurahia kuitika wateule wake, tuendelee na kufurahia kuitika watoto wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hakika sisemi njia ni rahisi. Amen. Na siwezi kukudanganya nikwambie ni rahisi. Majaribio ni mengi, mitego ni mingi, mambo ni mingi hii dunia, na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Bwana asifiwe. But again, responsibility ni yetu kuepuka, kuhepa na kushinda majaribio ambayo yamejaa duniani. Bwana asifiwe. Hakutuambia ni rahisi, hakusema ni rahisi. Amen. Tulipomwangalia Yohana hapa tukiongea on Friday, tuliona ya kwamba alisema mimi niliye ndugu yenu katika majaribio, katika ufalme na katika patience ama katika kuvumilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye Yohana alikuwa akisema ni ndugu yetu, lakini ni ndugu yetu katika haya mambo yote. Amen. So kama ni ndugu yetu katika haya mambo yote, hamna jambo ambalo wewe unaweza kuwa ukipitia siku ya leo ambalo Bwana hakujua utaweza kushinda. Amen. Bwana asifiwe. Hamna jambo ambalo umekuwa umekutana nalo ambalo Bwana anajua hutashinda. Because tazama, huyu alikuwa kifungoni na alikuwa akiandikia makanisa yale saba, kwa sababu ni ufunuo alipewa, sasa anaandika. Anasema mimi Yohana nikiwa ndugu yenu. Ndugu yenu katika tribulation, katika majaribio. Amen. So katika majaribio anasema tuko ndugu. Katika ufalme tuko ndugu. Kuna kujaribiwa na kuwa katika ufalme, ambao katika huu ufalme kunaye kushinda. Amen. Na katika pia kuvumilia, in patience. Kwa hivyo mandugu dada ambaye tunatembea katika hii njia safari ya Bwana, kuna kuvumilia. Tunapatana na majaribio, kuna kuvumilia, lakini pia kukumbuka ya kwanza ya kwamba tuko katika ufalme. Amen. So tusitembee tukiona majaribio tunaweka juu kushinda kuweka ufalme juu, ufalme kwanza. Amen. Tujue sisi ni wa ufalme, na wale walio wa ufalme sharti watashinda. Bwana asifiwe. Maana ushindi sio sisi tunashinda, bali ni Bwana anatusaidia kushinda katika hii vita. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. So ni vema tuelewe yale Bwana anasema, ni vema tuelewe kile Bwana ananena nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana nikiangalia Yesu, let's go to John 17. Tumwangalie Yesu akiongea. Hallelujah. Na ujiweke pale, maana Yesu alikuwa akiongelesha wanafunzi. Yesu alikuwa akiombea wanafunzi. Kama vile mimi na wewe ni wanafunzi, kama vile mimi na wewe ni wana wake. Hatujajua yote. Bwana asifiwe. Hatujaelewa yote, hatujapata yote. But the little we have ni ya kutoka kwa Mungu. Na hapa Yohana, na hapa tunaangalia ya kwamba Yesu alikuwa anaombea wanafunzi. Tukisoma, kwa sababu ni vema tusome tu haraka haraka tusikie vile Yesu alikuwa ananena. Hebu jiweke pale ujue ya kwamba ni wewe Yesu alikuwa akiomba kuhusu. Nena, soma tu kwa Kikuyu tusikie pale, kwa ule ambaye Kiswahili kinaweza kuwa kigumu.
Jesũ nĩoigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtiira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ, "Awa, hingo nĩ nginyu, goocithia Mũrũguo nĩgeetha Mũrũguo nake akũgoocithie.
Ehe. Yes. Mhm. Yes.
Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũheete amahe muoyo wa tene na tene.
Yes. Ehe. Ehe. Yes.
Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesũ Kristũ."
Ehe. Yes. Mm. Yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Yesu anaomba kuhusu mitume. So Yesu alijua as much as wameamini, as much as wamekubali. Na kumbuka tunaongea sasa kuhusu yeye Yohana ambaye Yesu alimwacha. So akiomba alijua mambo yatawapata wale mitume, kama vile tunaona Yohana akiwa pale amefungiwa pale Patmos. Bwana asifiwe. Ya kwamba mambo yalikuja na alikuwa anaweza kuvumilia na kukiri ya kwamba yeye ni brother or ni brother yetu katika nini? Majaribio, katika ugumu na pia katika kuwa katika ufalme. Na hapa Yesu anaongea na anaomba Mungu kutuhusu, kuhusu mitume. So anasema nini?
Ati maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao wako naye akutukuze wewe. Praise the name of the Lord. So it's a two-way traffic. Ni baba na mwana. So baba afanye iliyo yake na mwana afanye iliyo yake. Amen. Bwana asifiwe. Kama vile ni two-way traffic for us, sisi tufanye yaliyo yetu naye Mungu afanye yaliyo yake. Amen. Ndio tuweze kukutana na yale baba alitayarisha aweze kutimia. But if we do not come to the point where baba ataweza kuingilia, tuna fail. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nimeketi kidogo leo na kijana ananiuliza, "Mom, sometimes I wonder, nitaweza kufanya yale Bwana amenitayarisha mimi nifanye?" Na saa ingine mimi muomba Baba, nisiwe mimi ulinileta duniani niwe wa kutimiza mambo ambaye ni negative ama mambo ambaye ni magumu. Amen. Nisiwe wa kutimiza kile ambacho kitakuwa chukizo kwa macho yako, ndio siku moja ukose kunipatia ufalme wa milele na milele. Hakika niliona hiyo ni jambo ambao ni ya kufikiria, because alisema, I don't know ma whether I'm in this world with what purpose. Labda tukiangalia mtu kama kina Esau, kina nani, Esau alikuwa hana problem, but the poor man alizaliwa ni firstborn, so alikuwa akisema labda hata Mungu ndiye alifunganisha macho ya baba yake, ndio baba yake asiinsist ampatie yeye nini? Urithi. Amen. Because alisema baba kama angekuwa akiona definitely hangekubali kubariki Yakubu, ingekuwa abariki firstborn wake. Amen. Kaambia yeye, some of these things you don't understand. Sasa Mungu saa ingine mtu pray, God, usiwe umenileta kwa duniani nitimize yale ambaye hayakufurahishi. Because kama walikuwa wamekuja hao watimize yale ambayo hayamfurahishi, because actually mama yao akiwa na mimba alisema, Esau I hated. Nikuaugire kiugo-inĩ, Esau nilichukia ya nikampenda nani? Na mama hajazaa alimwambia hao, unasikia wakipigana pigana huko kwa tumbo, kuna mafalme mbili ndani ya tumbo yako. Sasa ndiye alikuwa akiniambia, mami, it's sad, kwa sababu saa ingine hujui, na naomba Baba nisiwe unileta duniani niwe na kitu negative na kuja kutimiza. Amen. So hapa Yesu anaomba, he's praying. Anaomba, anasema, anaombea nani? Mimi najiweka hapo. And thou has given, anasema nini? Wakati umefika. So hapa wanaongea, anaendelea kusema nini? Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Amen. Ili wale Bwana alitupatia kwa Yesu, yeye Yesu atupatie ufalme wa milele na milele. Anaomba kuhusu hao. Amen. Anaanza kwa kusema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, juu ya sisi wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. So Yesu alipewa sisi. Yeye alikuwa na mamlaka juu yetu. Si alisema mamlaka nimepewa ya juu na hapa duniani, si ndio? Na ndio akarudi akatupatia, ili wale ambao umempa wewe Baba, ambaye sasa Yesu anasema ulinipa, ndio niweze kufanya nini? Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Anaendelea na kusema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Halo. So kile anaomba tupokee huo uzima ulio wa milele ambaye Yesu anaomba tuweze kushika na tuweze kutembea nao. Na you know the sad bit is, hii kuto kushika, hii kuto kupokea kile Yesu alikuwa anaombea, ndio unaona dunia watu wamepotea. Because hii ambaye Yesu alikuwa anaomba wapokee, wale Mungu amewapatia, anasema ni nini? Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe. So uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo. Do you know the advantage ya kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo? Unatembea juu ya hii dunia ukiwa na kichwa juu, ukijua mimi ni zaidi ya mshindi, na mimi hakuna shetani ananiweza, na mimi hakuna shetani ataniguza, na hakuna shetani ataweza kupinga maisha yangu.
Amen. Once ukishajuana na yeye Mungu na ujue Yesu. Na kwa hivyo anaomba hawa ambao umenipa, ulinipa niweze kuwagawia uzima wa milele. Na uzima wa milele ni nini? Tumeamua ni nini? Ni kumjua Baba na kumjua yeye mwanaye ambaye alituma. Huo ndio kuwa na uzima wa milele. Na unajua kumjua sio rahisi. Mara nyingi nimewaambia kumjua sio rahisi because mara nyingi sisi weka kujua kwetu, kuelewa kwetu, kile ninataka, kile ninaona, instead of knowing mimi najua ni nani ambaye ninamtumikia. Na angĩkorwo nĩwe ũndũmĩte na nĩwe ũnjĩtĩte, niĩ njũĩ ndĩ makĩria ma mũtorania. Hallelujah. Inside you unakuwa na hiyo conviction, unakuwa uko na hiyo confidence na mjua, na sitaki kujua ingine. Amen. Sitaki kujua kile wamenitayarishia, sitaki kujua kule waliroga, sitaki kuenda kujua kama walienda kwa mchawi ama mganga aina gani. All I know, mimi ni wake, na kama mimi ni wake, mimi duniani nitatembea na kichwa juu. Na hiyo ndio anasema, hiyo ndio kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nani? Baba Mungu wa pekee wa ukweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So hiyo ndio the main thing. So hata ombi yetu iko supposed kuwa ukiomba, Baba nataka kujua na nifungue macho. Baba, Bwana asifiwe. Give me wisdom, knowledge, understanding. Open the eyes, fungua macho yangu ya understanding. Amen. Fungua macho yangu ya understanding, nijue, nielewe, si niambiwe na mtu. Na ndio mara nyingi hapo unaona nikiwakanya, wacha kufungulia mtu mwingine masikio ashinde akikuambia. How much you think that person knows God? Huyo mtu amejua Mungu kiasi gani? Ndio wewe awe akikumwagilia, akikuambia. How much you think that person knows God? Hata mimi. Bwana asifiwe. Jukumu ni yako wewe ufungulie Mungu moyo wako. Neno ikatuambia nini? Atuumbie roho mpya. Haleluya. Roho mpya, new heart and a right spirit. A right spirit, why? Roho aliye mwepesi ndio nasikia akisema ati aitwa na Kikuyu, sijui hata Kiswahili kama ndio imesema. Why? Ndio ukiwa na hiyo roho utaweza kupenya na kuanza kutembea na kuanza kutafuta Mungu. Na Mungu naye ataweza kuja na ataweza kukuonyesha na kujifunulia wewe. Tunaambiwa pale Yohana alipokuwa pale, alipokuwa katika roho, ndio neno inatuambia siku hiyo alipokuwa katika roho, Bwana akamfunulia na ndio akampatia hiyo yote ambaye aliandika katika Ufunuo. Bwana asifiwe. Na mengine akaambiwa haya andika, na yale mengine fungilia mpaka wakati utakapowadia. Haleluya. Bwana asifiwe. But moyo, roho yake ilikuwa wazi, moyo wake ulikuwa wazi, akaweza kupokea na kumjua Bwana. Amen. Na kumjua Bwana tumeambiwa ndio nini? Ndio nini? Uzima wa milele. The life eternal. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. Hallelujah. Bwana asifiwe. And know Jesus Christ that thou hast sent. It's not an easy task. It's not an easy thing. Sasa hili nakumbuka Bishop ukisema siku ile aliposhuka, unamwambia wewe ni ukimwambia anakuambia nini? Niguze. Anakuambia si ona, si ndio? Mikono kule alidungwa miba, anamuonyesha ona, ona, touch me. Hata yeye ushinda akisema akituuliza. Sasa mimi hujiuliza, aliniambia touch me ndio nijue ni yeye, ni wapi tulikuwa na yeye, ndio nikimtouch nitajua ni yeye. Amen. He kept on asking us. Sasa aliniambia touch me. Touch me. Ni wapi tulikuwa na yeye ndio nikimtouch nitajua ni yeye. Lakini yeye alipomtouch akasema kweli ni wewe. Yeye mlikuwa na yeye wapi? Ndio nilisema kweli ni yeye. Alituambia, alisema kweli ni wewe.
Ule ulipata.
Kule hukupata.
Bwana asifiwe. Hallelujah. But that, hiyo ndio uhai wa milele. Hiyo ndio uhai wa milele. Tutamani, wewe tamani na mimi tamani. Wachana na huyu mwingine, mambo nyingi tunaharibiana sisi wenyewe. Amen. It is you, wewe. Na ndio unaona Yesu akiombea hawa. Not in a group, individually. And that is why individually waliposhikwa, wengine watupwe wapi, wengine wanyongwe, wengine wawekwe kwa misalaba. Kama Petro alisema msiniweke msalabani kama Kristo, inamisheni, sitaki kufa kama yeye Kristo. Huyu Yohana wakamchemsha kwa mafuta, haikuwezekana. Alikuwa rafiki wa Yesu Yohana, mpaka walikuwa wakiuliza what about this one? Anawauliza mnataka nini? Kama atataka kukaa miaka yote si atakaa pale kwa meza wakiwa katika meza, si ndio? Kuna mahali aliuliza what about this one? Because walikuwa shaona wako very close na Yesu. Amen. Bwana asifiwe. And this is the eternal life that they might know thee. Hebu tuombe Bwana tumjue. Lakini tugie na kutamani kumumenya. Bwana asifiwe. Watini tutamani uange na njaa ya kumjua. Amen. Na yeye amesema ukiwa na njaa atafanya nini? Ukiwa na kiu atafanya nini? Hallelujah. Don't force it on anybody. Na ndio muambia forcing ni kazi ya bure. Because huyo mtu hata ushinde ukimforce na hajafungua, hana tamaa ya kumjua, ni kazi ya bure. Amen. Bwana asifiwe. Na number 4 anasema nini?
We nĩngũgoocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute.
Ehe. Yes.
Na rĩu Awa, ngoocithie niĩ twĩ hamwe nawe mwene.
Ehe. Mm. Yes.
Na rĩrĩ, na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa.
Mm. Ehe. Yes.
Nĩnguũrĩirie andũ rĩĩtwa rĩaku, arĩa waheire gũkũ thĩ.
Mm. Mm.
Maarĩ aku, nawe ũkĩĩhe, nao nĩmamenyereire ũhoro waku.
Mm. Mm. Tuendelee. Tuendelee.
Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa ũheete nĩmoimĩte kũrĩ we.
Mm. Mm.
Amu mohoro marĩa waheire nĩndĩmaheete o, nao makĩmetĩkĩra, makĩgĩa kũmenya ma atĩ nĩndoimire na kũrĩ we, na magĩĩtĩkia atĩ we nĩwe wandekirie.
Mm. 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 Mm.
Nĩo ngũhoera, ndikũhoera kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, no acio ũheete, tondũ nĩ aku.
Mm. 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 Bwana asifiwe.
Akwa othe no aku, na aku no akwa, na niĩ nĩngocithĩtio nĩ ũndũ wao.
Mm. Hello. Alafu Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sikia. That's simple. Na niguo twendete go complicate hii mambo ya Bwana, tunaicomplicate, tunaiweka vituko na visanga na vinini na vinini, and the more tunaendelea na kuiweka na kuiweka maridoido na maridadi na vituko na visanga na nini, the more hajionyeshani. Amen. Because hatukuzwi yeye. Ni mimi nisimame hapa nitukuzwe. Ni mimi nisimame hapa nionwe. Yesu mwenyewe hakujitukuzisha. He's still going back to the Baba. Si ndio? Hakuna mahali Yesu na imagine yeye alikuwa anafanya haya yote. Na hakuna Yesu mahali alijiinua. Alikuwa arauga nĩngũgocithĩtie. So all the time alikuwa anafanya yale, anafanya yale ya nani? Ya Baba. Na anamrudia anamwambia si ni wewe ulinituma. Sasa si nimefanya. Hebu angalia vile anasema. Ati mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. So he's telling God, ile ulinipa nifanye nimefanya. Huo ni hatari. Sasa ile umepewa kazi na Bwana unaichukulia rahisi. Look at Jesus. Si amepewa kazi, ameng'ang'ana na hii kazi na hawachilii. Praise the name of the Lord. You think God sends you ati ni mzaha? Mungu asemagi mzaha. Na Mungu akisema jambo hilo neno huwa zinatembea juu yako. Hata akikupata huko umependa kando na umeenda kando umeketi, hilo neno liko juu yake. Sasa hapa Yesu ni the same na ni mwana wa Mungu. Anasema nimekutukuzisha duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa. Anasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko. So yeye alikubali kuja na kunyenyekea na kukua mwanadamu wa kawaida, kuzaliwa na mwanadamu, kukaa kikawaida. Ule utukufu wa kule juu akaiwacha. Bwana asifiwe. Na ndio anamwambia nimekutukuzisha. Nilikubali, nilikuja, nimekutukuzisha. Sasa wakati Baba umefika, Nitukuze pia mimi pamoja nawe. Si ati atukuzwe yeye Yesu ainuliwe sasa, ni mimi na wewe sasa Baba, tuonekane tu kitu kimoja. Amen. Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko, kwa sababu alikuwa ametoka juu na akakubali kuteremka hapa kwa ajili yangu mimi na wewe. Praise the name of the Lord. Ati jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelisikia. Bwana asifiwe. I have manifested thy name unto this men. Nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Bwana asifiwe. So Yesu anamwambia nini? Ulinipa watu, ndio hawa. Mimi sikuenda nikawaambia mnaniona mimi Yesu, mnajua mimi vile ninaitangwa, mnajua vile najua kuomba, mnajua naweza kufua, mnajua kile hakuwa hiyo. Yeye Yesu alitenda mpaka wanamuuliza, we unafanya kazi na authority ya nani? Nani amekupatia ruhusa? Si walikuwa kwengine wanamuuliza, kwengine wanasema ni kazi anatumia nguvu ya mapepo. Haleluya. But hakuna mahali Yesu alichukua akasema si mnaona vile niko na nguvu. He didn't do that. Hakuna siku. Anasema wewe jina lako nimelitukuzisha. Praise the name of the Lord. Wewe nimedhihirisha jina lako. Watu wale ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako, ukanipa mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa anamwambia glorify me. Sasa wacha turudi katika vile tulikuwa kule juu. Wacha iwe tu imefika wakati sasa. Bwana asifiwe. Kwa sema katika hawa watu nimedhihirisha, nimewaambia, nimewaelekeza kwako. Wale ulionipa na neno lako wamelisikia. Yes, wale hawakuweza, wengi walirudi nyuma. Bwana asifiwe. Walikuwa wakirudi nyuma. Anawaambia hivi, wengi wanaisha miguu, wanaisha mikono, wanaondoka. Lakini wale ambaye yeye Bwana alikubali wasimame na Kristo, anamwambia I have done my part. Now Lord, ũka rĩu Mwathani wĩonanie. Mwathani agocwo atĩ nyumĩte kũrĩ we na ndĩ waku na twĩ kĩndũ kĩmwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hao watu ambao umenipa nao pia wameweka neno lako. Wana wa Mungu, tumeweka neno la Bwana. Do we really keep his word? Nĩtũnyitaga kiugo gĩkĩ. Do we take it lightly? Do we take it kama mzaha? Do we really know ni nani tunatumikia? Ni wewe ukaa peke yako. Saa ingine unaanza kutafakari hili neno alone. Si kama group. Si kama tuko na nani na kina nani, peke yako. Maana hamna mtu ataingia pale mbinguni atetee mwingine. Si mtoto na mama, si mama na mtoto, si mke na mme. Hamna. Amen. Ni kila moja, kila goti, kila ulimi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati they have kept thy word. Wewe umeweka hilo neno. Na neno lako wamelishika. Umelishika kweli. There is danger. Unajua hili neno sometimes kuna uzoefu. Kumenyera. Kumenyera. Ni what? Amen. Hili neno limehubiriwa, likahubiriwa, likahubiriwa, likahubiriwa. Likawa ni kama game. Naona hata katika hizi simu, unajua imekuwa ni mzaha. Mpaka people have made jokes. Na mtu anapewa ati na ana followers na wanacheka. Imekuwa ni mzaha. Strange enough, nilikuwa nimeona hapa juzi katika one of the groups, I think it's one of the retirees wa Barclays, one of them, I think it's one of those groups. Niliona wakisema one of the ladies ako abroad huko US akitutumia YouTube ati nini ya YouTube ati kanisa moja liko US lilichomwa na umeme na lightning kama wanafanya harusi ya nini ya wanaume kwa wanaume, na hati hakuna mtu hata mmoja alitoka kwa hiyo kanisa.
Ilichomwa na radi kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu do you know haliondokagi na liko hai, lakini hekima ya mwanadamu tumekosa kuona na tukasimama na fikira zetu. Saa ingine naweza keti hivi, tumeketi tumeangalia TV, namwambia unajua muona watu wakiwa so thick, na tunaweza angalia hata tuangalie tungozi ni mudhungu niki, mi sionangi udhungu, I don't see. Bwana asifiwe. Yesu alitumiwa kuleta neno, but at the same time ndio wao wanakuja kuharibu. Bwana asifiwe. So ni vema tuelewe, ni vema tushike hili neno because kuondolewa katika hilo neno ni rahisi sana. Praise the name of the Lord. Na anasema wameshika neno. Imagine kile kinafanya Yesu awe confident ni hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa, na neno lako wamelishika. He's proud because lile neno wamelishika, si mambo ingine, wamelishika lile neno. Haleluya, Bwana asifiwe. Na unajua kushika neno, the moment utashika neno bila mzaha, utatoboa, because utajua kama ni vita, unajua vita si vyangu, kujilipishia sio kwangu. Unajua kama ni ugonjwa, aliniambia kwa mijeredi yake nimepoa. It doesn't matter how big ama nini ugonjwa iko, mijeredi alisema amemaliza. Yesu utaona hayo majaribio, but mijeredi ilimaliza hiyo. Kwisha. Ni kwa sasa, ili kesho uwe na shuhuda, useme Jehova anaweza. Amen. Bwana asifiwe. Haikuwangi accident. Bwana asifiwe. Everything you go through, kila kitu unapitia kama mwana wa Mungu ina sababu. Yesu akatuambia tuwe tukiomba ombi la Baba yetu uliye mbinguni. That's what I was telling the young children, the young youth wale saa ingine sikuwa nao hapa jana. Yesu mwenyewe akatufunza ombi ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liinuliwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako na itimie hapa duniani kama vile mbinguni mapenzi yako huwa inatimia. Hakuna mtu upinga mapenzi ya Mungu mbinguni. Do you know hakuna? Hakuna mtu ubadilisha chochote. Kule wako tu busy. Guthera, guthera, guthera re. Amen. Bwana asifiwe. Guthera, guthera, guthera re. Hakuna ingine. Wanasemanga tu ni wewe. Takatifu ni wewe. Mpaka wanapiga magoti, wanaweka dhobe yao chini. Amen. Why? Because kila mara wao huona revelation mpya ya Mungu. Kila mara wao huona mambo mengine mapya. Aya, we mutherue. Amen. Kila mara wanaona jambo mpya. Praise the name of the Lord. So mbinguni hakuna mtu hubadilisha mapenzi ya Bwana. Naye akatuambia tuwe tukiomba hivyo. Yesu alipoulizwa na mitume, tufundishe kuomba. Walipoona huyu aya, ye uomba, kwani sisi uombaje? Nifundishe kuomba. Akawaomba, akawaambia, kueni mkiomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we-rĩ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa igũrũ gwĩkagwo. Tondũ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũbingaga kwenda gwake. Ti gũka aroka gwĩka gũkũ thĩ ũrĩa areka igũrũ. Nĩ wendi wake ũkũhinga toguo igũrũ wendi wake ũtũraga ũhingaga. Amen. So na wewe wakati ambapo unapitia trials, tribulations, magerio, unamwambia Baba, hii napitia, na kama sio mapenzi yako ikuishe dakika hii. Bwana asifiwe. Tuzoee kumwambia, na ndio nilikuwa naambia youth hapa, zoeni kumwambia, msiangalie mami yenu, baba yenu unajira kwetu hakuna mimi. Namwambia wewe hujui kile Bwana amekuwekea mbele. Hujui kama kesho wewe ni president na unajioneanga tu huruma, hata ukienda shule uko tu na huzuni, juu huoni mkikaa kama wale wengine, juu huna mambo makubwa kama wale wengine. No, mwambiage Baba, thy will be done, wendi waku ũrohinga. Na uwe na confidence, na uwe ukitembea na kichwa juu, hata ukikosa nini, hata kakiatu kakipasuka, mwambie asante Baba, hii ni wendo wako.
Kwa sababu najua kesho kama si upendi wako nitembee na hii utaniletea kiatu mpya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So let us know what Yesu anaomba. Ati nimewapatia neno, nimewapatia wewe, nimewaonyesha wewe your name. Na wame keep thy word. Now sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Wameelewa. Twaelewa kweli? Tushafika mahali tunaelewa. Yanatoka kwake. Mapenzi yake yako. Tuko mkononi mwake. Tunatembea na yeye. Hakuna nguvu zaidi ya yule yuko duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna nguvu za ule zaidi ya yule yuko duniani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let us know ya kwamba yeye ako na nguvu. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasikiza mzee mwingine akiongea kuhusu the child kufa, akakimbizwa, akaletewa mtoto wake ni dead, dead, dead. Alienda hataki kujua, ameketi 4 hours kwa hospitali. Wanajaribu kutoa 4 hours, anasema stoki. Ameketi pale kwa ule mtoto anamwambia you shall live and not die to declare the works of the God. Nĩ ũratũra ndũrakua nĩgetha ũtũre ũrahaga wega wa Ngai. Mwana akuire mathaa macio. Nĩ ũratũra ndũrakua nĩgetha ũtũre ũrahaga mawega ma Ngai. Hutaishi hautakufa ili uweze kushuhudia matendo ya Bwana. Unaishi haufi ili uweze kushuhudia matendo ya Bwana. 4 hours. Anajaribu kutoa wapi? The fourth hour. Mtoto amuka. When the nurse is shocked, alianza kuhubiria watu hospitali. Praise the name of the Lord. Because anajua ni nani anatumikia. Wewe unamjua, neno lake unalijua. Akwirite yake, amekuambia nini kuhusu kile unapitia? Amekuambia nini kuhusu maisha yako? Wewe uliye mtoto wake, what has he spoken about you? Praise the name of the Lord. It is high time tuanze kuelewa hii dhihaka na madharau ya nyumba ya Bwana, hii dhihaka na madharau ya neno la Bwana iishe duniani. Haleluya. Wacheni pawe na true ambassadors ambao tutasimama, si kushindana hapa. Haleluya. Haha tiho. Haleluya. Kuna huko nje kilio. But do we know? Tunajua hili neno. Yesu anasema asanti. Hawa umenipa, wameshika neno lako. Na hakika walipokuwa wakienda nje, walipoenda after Jesus, Petro anatoka anapata ule pale nje. We, pesa sina. Kile niko nacho ndio nakupatia. Simama utembee. Haraka. Bwana asifiwe. Mpaka ilifika mahali hata Petro ameanza kuambiwa usirudi kuhubiri neno la Bwana. Petro akawaambia haya, neguo. Haleluya. Nataka mjiulize nyinyi wenyewe. Ni nyinyi mtatii ama ni Jehova? Na wakamwacha na akaendelea na kuhubiri. Na walikuwa wamemtupa ndani na wakamwambia jaribu. Na sasa wameanza kuogopa because kila mtu amejua jamaa aliamuka. Ule alikuwa amekuwa ameketi huko nje. Haleluya. Tujueni neno la Bwana. Hiyo ndio ya muhimu. Tumjue Bwana na tujue neno lake. Amen. Tujue nini amesema kuhusu maisha yetu. Tujue nini amesema kuhusu ile jambo unapitia. Tujue nini amesema kuhusu familia yako. Kuhusu huo wokovu ambaye tuko ndani yake. Na ndio muambia mara nyingi, kama hata hujui kusoma Biblia, muite kashosho, muite acha akuombee, akusomee. Na usitake kuhunjĩrio. Hiyo neno imesema hivyo, simama na hilo neno vile imesema. Sitaki kujua kitu kingine. Amen. Now they have known that all things whatsoever thou hast given me are of thee. Wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea. So kunaye kupewa maneno na kupokea, na kunaye kupewa maneno na kupuuza. Amen. Kuri kuhuthia kiugo ni uraigua but no riri na niĩ takĩoraga na niĩ niguo twĩkaga na kaĩ niĩ na niĩ rĩ hata kuambia ujipime na wewe na uge tu ĩĩ. Si rafiki kuambia ego kinya mwisho nĩ ngũkũhe ngiri no kauga ndanjĩrire nĩ ekũhe ngiri na wĩ happy ĩtiguo nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie ũcio nĩ mũrata wakwa na unakaa uko happy na hii Bwana amekwambia bado unapingana naye.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Wakasadiki, wakapokea, wakajua na wakawa confident na makimenya haya kiria twaheo ni kia goro. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wana wa Mungu, namba 8 umesoma. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakaipokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwa kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea wao, siombei ulimwengu. Unajua ukijipima na ulimwengu ndio maana tunapotea. Imagine anasema haombei ulimwengu. Alijua ulimwengu utamkataa. Mpaka wale wamekataliwa. Hata saa hii tumeanza kusema anatotie sio. Tuna Ũgĩkũyũ witũ. Tumeanza maneno ingine. Sawa tu, tuwe nayo, lakini Yesu alijua watamkataa, si ndio? Na kwa hivyo anasema mimi nawaombea hao. Siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Ni wa nani? Wale ambao Yesu amepewa na Mungu ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. I am glorified in them. In them why? Wameona mambo makubwa Bwana akitenda. Wameona vitu ambavyo hawakufikiria, vitu ambavyo wao wenyewe walikuwa hawajui, vikashangaza wengi na vikaumiza wengi moyo, ambaye walikuwa wale Mafarisayo na Masadukayo. Bwana asifiwe. Iliwashtua ikawaumiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Number 11, read.
Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo, no aya megũikara o gũkũ thĩ, na niĩ nĩngũũka kũrĩ we. Awa Mũtheru, maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũũheete, nĩguo matuĩke ũmwe ki o ta ithuĩ. Rĩrĩa ndĩratũire nao, nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩu ũũheete. Na kũgitĩra nĩndĩramagitagĩra, na gũtirĩ worire tiga o ũrĩa mwana wa kũũra, nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakupotea ni wakupotea. Kunao wakupotea. So tuwachange kuumwa sana ama kusumbuka sana habari ya watu. Because kama ni wakupotea ni wakupotea. Na wako wakupotea. Bwana asifiwe. Because anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi. Uwalinde hawa. Tumelindwa. Na kuna siku Bwana ameondoa ulinzi wake juu ya walio wake. Never. Bwana asifiwe. Uoyareke weherage thĩinĩ witũ. The problem with us sisi ni waoga kama nini? Uoga uondoke. Amen. Kiuoga because unaona hii kitu nasikianga kunaendanga hivi na kunaambiwa so what? Kwani Mungu alikuwa hajui hayo yote? Hakuna jambo alikuwa hajui, lakini wale walio wake analinda. Na ndio Yesu anasema mimi nakuja, but wananindi ulinzi. Linda hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo nao. Amen. Na anaendelea na kusema nilipokuwapo pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kunaye yule mmoja ambaye alienda, sio ambaye alikuwa akiitwa Judasi, ili huyo peke yake, but the rest he maintained them. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. So wacheni wana wa Bwana tujue vile Bwana anasema siku ya leo. Tutembeleeni katika hili njia yake. Tufungueni mioyo yetu. Tuchukueni lile neno. Wacheni liendelee na kutupa nguvu na kutujenga. Maana hapa anasema nilikuwa na walinda na kuwafunza katika lile jina ulionipa. Naye Yesu ashatuambia kwamba ametuachia jina lake. Haleluya. Na hamna jina lolote huku duniani ambalo halita bow to the name of Jesus Christ. Whether ni ugonjwa umenemiwa neno jina gani, cancer, in the name of Jesus it has to bow, die. Amen. If it's cancer, it has to die. The moment umesema in the name of Jesus, cancer die, dies. Inaondoka kwa mwili ya mtu. Bwana asifiwe. Kama ni ugonjwa inakuwa ni gani, it has to die because neno limeniambia it shall bow to the name of Jesus. Hapa ni kwa jina lake lile alikuwa amepeana, alikuwa anafanya. Naye alipoenda akatupatia jina lake. Amen. Bwana asifiwe. Na akasema tunakuwa wamoja naye, yeye Baba, Mwana na Roho. Na ngojeni msiende na watumia msaidizi, ili the moment mnasimama, haleluya, the moment mnaongea, the moment mna decree, Roho anatenda. Yeye Roho aliyemfufua kutoka kwa wafu. Biblia inatuambia kwamba yeye ndiye alikuwa na funguo ya nini? Tunaona kwa Revelation. Funguo ya nini? Ya kifo na mauti. Si tuliona Revelation? Akisema I am here, the one who had died and now has risen. Ule ambaye alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Niko na kifunguo ya kifo na mauti. So kama hajafungulia kifo, kifo itakuguzia wapi? Kama hajafungulia mauti, mauti itakufungia wapi? Shetani ni kujaribu jaribu. Biblia inatuambia it's like a rolling line. Akitafuta ni nani ataparura. Akipata ujijui na hili neno hujashika, ataparura. Amen. Bwana asifiwe. So wacheni wana wa Bwana tuelewe vile Baba anatuambia siku leo. Hili ni ombi Yesu alikuwa akiomba kwa wale ambaye anawacha. Na mimi najua mimi ndio nilikuwa naombewa. Sijui kama unaelewa ni wewe ulikuwa unaombewa. Na mimi najua Bwana Mungu wangu akiwa mbinguni alisikia na niko protected. Niko hidden. Ninaendelea na kupiganiwa na nitapiganiwa. Bwana asifiwe. Because thus he has said mimi ni wake. Na anasema anafanya hao kwa wale ambao watasikia ni wake wawe wamoja. And I pray tutakuwa wamoja. Because alisema nao wakiwa wamoja, kile chote watakachoomba mbinguni kitasikika na kitatimia. Bwana asifiwe. Na ndio katika ombi, kile chote ambacho mnapiga magoti hapa kuomba, mbinguni kinasikika na anatenda. Amen. Because why? Tu wamoja katika lile jina lake. Na tu wamoja na tunakubaliana. Bwana asifiwe. Tu wamoja na tumekuwa wa kushikwa naye kwa sababu yeye alisema ni kwenda sasa Baba, hawa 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 usiwachilie. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So let us children of God tujue nini Bwana ananena nasi siku ya leo. Wacheni tuelewe ni nini anasema. Amen. Wacheni tuelewe ni nini aliomba kuhusu sisi. Wacheni tuelewe ni nini alikuwa anatuelekezea sisi. Mimi pangu nimepokea. Sijui kwako wewe kama umepokea. Bwana asifiwe. Mimi pangu nimepokea siku ya leo. I'm a renewed person. Let me not cheat you. I'm feeling fired up. Mimi nasikia nikiwa fired up. Saa hii sitaki kujua hata niende wapi. Nasikia naweza fly. I don't care anymore. Nimejua mimi ni nani na ninajua ni nani aliniita na ninajua ni nini ameweka ndani yangu na ninajua amenibeba kwa mkono wake. Yesu aliniombea. It's a done deal, it's done. Na akasema those who believe, si ninaamini. Na nilibatizwa na nikajazwa. Ni nini ingine? Ni kwenda na kuendelea na kushinda. Amen. Hiyo ndio imebaki. Tuendelee na kushinda. Kushinda na kuendelea na kushinda. From one glory to another. Amen. From one glory to another. Na usije ukatazama watu vile wanakuona ama wanakufikiria. Wewe ni mwana wa Mungu. Yesu hakuna mtu alimuembrace. Alijuanga nimetumwa na daddy. So sitai kujua. Mpigane na mimi, msipigane na mimi, kile niliamua nifanye nitafanya. Munidharau, msinidharau, kile alinianza nitende nitatenda. Na ila ndo uguthira. Si alifika mahali akalia, "Oi baba, niondolee hiki kikombe. Lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako na itimie." Na ilitimia mwishowe akasema, Nimemaliza. Lakini sasa Baba umeniachilia kwa nini? Why have you forsaken me? Kidogo moyo wangu chukua msalabani. But alimaliza kazi ili mimi na wewe siku ya leo tupatikane na tushinde na tuendelee na kushinda. Simbarikiwe na mtendewe mema na Bwana. Hakika tukikubali kuchukua kile Bwana alituambia in the mighty name of Jesus. Amen.